Poleni na msiba jamani.
Asante.
Poleni sana.
Asante sana.
Unajua hapa sisi shemeji yangu na mdogo wangu.
Ndio.
Katika mali zote zile ndio niliendeshea msiba, waliendesha benki huko, nikaendeshea msiba hapa. Kuendesha msiba. Nadhani hatukujua kumbe familia yetu ilikuwa inadaiwa na benki. Kwa hiyo hata hii nyumba yenyewe enda kuchukuliwa na benki, alikopea nyumba.
Okay. Nina swali.
Ndio.
Najua shemeji anapokufa na dada yetu anapokufa wameacha mali hapa nyumbani.
Ndio.
Kuna nyumba, kuna mashamba.
Ndio.
Hii nyumba umeshasema tayari ni mali ya benki.
Ndio.
Hakatai.
Ndio.
Vipi kuhusu yale mashamba ambao wamenunua huko mapolini?
Kuna watoto.
Ndio.
Yale mashamba yataendeshwa, tutaendesha kwa kuwasomesha watoto.
Yataendeshweje? Yatauzwa au yataendelea kulimwa ili watoto wasome?
Tutakodisha, yatakodishwa, haiwezi kuuzwa, yatakodishwa kwa kila namna tofauti ya watoto waweze kusoma.
Okay, sawa. Si nadhani hilo tume.
Na hao watoto wanabaki na nani?
Hawa watoto usikutie shaka sana, tabaki nao kwa sababu yuko na mwenzao hapa, watakaa nyumbani, watasoma na nini, tabaki nao, wala ina shida.
Sawa.
Ndugu zangu, hawa watoto nitakaa nao, nitaishi nao, nitawasomesha, wala siwasumbue, wala haina shida, kwa sababu tupo na uongozi wa serikali, tupo na mwenyekiti wa mtaa wa kijiji. Nadhani kama ushahidi, mwenyekiti pia na sisi na pamoja na watoto wetu atalisimamia hili, wala haina shida kabisa. Sijui kama kuna shida yoyote labda kuzungumza.
Hapana, naona kama ameisha.
Basi naomba tufunge kikao. Tufunge kikao. Mwenyekiti, tuzungumze kidogo.
Wazazi waliwaua, ndugu mali wakalisi, ila Mungu katuinua, katutoa kwenye dhiki, nayo nyumba wakauza, wakatuacha kwenye giza, wakizani hatutaweza. Tamaa, tamaa, tamaa ya urithi. Tamaa, tamaa, tamaa ya urithi.
Yaani kile kiamina kinajifanya kina akili wakati kinaigilizaga kwa Abigail.
Hamna lolote aliigiza kwa Angel.
Alafu kuna kile kimwalimu cha Fidi kigeni kile kimekuja kile.
Oh, kile kisanani kile kinajifanya
Ehe, hicho hicho.
Yaani kile, mimi mwenyewe sikipendi, sikipendi.
kinasoma. Kimetupa na umweki sisi hapa.
Toa.
Twende hata kufanya umweki zenyewe.
Hey. Nani afanye?
Tuone, mimi sijafanya kazi yake tu.
Sisi hapa. Eti tukafanya, twende kufanya umweki zenyewe.
Bosi, kama unavyoona kuna marekebisho ya hapa na kuna vyumba vitatu chini. Juu kuna vyumba viwili. Nyumba kama unavyoiona. Kwenda huku hapa vile vile kuna vyumba viwili pamoja na mwenzake kule.
Okay.
Ndio mji ambao tunauza.
Okay, ndo vile naona inahitaji marekebisho eh.
Kuna marekebisho kidogo, nadhani hayo hayana shida.
Hii haina shida. Mambo hii iko kwangu iko very normal sana. Zeni haina shida, nitaweka sawa.
Hayana shida.
Okay, mrendo kaendelea kule mbele.
Mbele kidogo.
Okay, sawa.
Na kama unavyoona na mazingira hapa.
Okay.
Ni marekebisho kidogo. Fanya hapa.
Haina shida, habari ya marekebisho hiyo imeisha. Zeni hainaga shida. Zeni unajua vile nina mafundi. Maybe nini huku mafundi wa TZ ikoje?
Mafundi wako vizuri.
Okay, maana naona mafundi wa Kenya ndo vile naona wako busy sana. Okay, mafundi wa huku wako vizuri.
Huku wako vizuri, hawana ubabishaji.
Okay, kama mambo mimi nafanya kazi na watu ambao hawana mambo mengi.
Hawana mambo mengi.
Okay.
Maji huwa hayasumbui.
Maji ya asubuhi yako vizuri.
Mume wangu, kwa kweli nyumba ni nzuri, haina shida, japokuwa marekebisho ni kidogo sana.
Hiyo mke wangu imeisha. Zeni haina shida. Hiyo haina shida kabisa. Maybe nini father? Maybe nataka ni nini nitoe zile, nataka nipewe zile dokumenti za nini za kwa mwenyekiti iko wapi?
Ipo mwenyekiti hapo.
Mwenyekiti naomba nipe hiyo nini? Okay. Hiyo haina shida. Nashukuru sana mwenyekiti.
Karibu sana.
Asante sana mwenyekiti.
Asante, karibu sana.
Sawa.
Asante tu.
Okay, mama unaweza ukacheki.
Aogopya takaburi. Tamaa, tamaa, tamaa ya urithi. Tamaa, tamaa, tamaa ya urithi. Tamaa, tamaa, tamaa ya urithi. Tamaa, tamaa, tamaa ya urithi.
Kwa hiyo mume wangu mambo yako vizuri saizi.
Mke wangu mambo yako vizuri kabisa. Nimerudi huko, tumeshamaliza msiba. Kwa hiyo tuko vizuri kabisa. Sasa hizi ni Ni kuenjoy, tunakula bata mpaka basi.
Kwa hiyo saizi mambo safi.
Safi kabisa.
Sawa.
Ndio mke wangu.
Kwa hiyo mume wangu saizi mambo yako vizuri.
Yako vizuri kabisa.
Kweli.
Yaani nimeweza kabisa. Nimeweza msiba. Tumerudi saa hizi, kwa mambo yako vizuri kabisa.
Kwa hakuna changamoto yoyote.
Hakuna changamoto yoyote. Sasa hizi mwendo wa kula bata tu.
Kwa hiyo vipi mume wangu? Mtaalamu vipi? Umeshaongea naye?
Mtamu. Mke wangu ni sawa kidogo.
Kwa hiyo furaha imekuzidi mpaka unamsahau aliyekusaidia.
Furaha imenizidi sana. Ngoja ni nani nimpigie kidogo simu. Tuwasiliane naye hapa. Mtaalamu. Nashukuru nimerudi. Mdogo wangu na shemeji yangu nadhani ndio hivyo mfariki, lakini mali zote saizi ziko chini yangu. Nashukuru dawa ile unisaidia. Hebu ngoja nikutumie kiasi cha pesa kidogo. Angalau furahi na familia yako kidogo. Asante sana. Asante sana mtaalamu wangu. Mke wangu. Si unajua mambo yetu leo siku ya kuenjoy, kufurahi na nini? Hebu ita na majirani kidogo. Leo hapa tunataka tufurahi, tuenjoy. Tunamwaga gari hapa la vinywaji mke wangu, usipate shida.
Kwa hilo asante, kwa hilo wala usiwaze.
Wewe ita majirani na nini wakusanyike hapa tupate furaha kidogo.
Asante. Kwa hilo usiwaze, wewe nenda salama na urudi salama. Utakuta mambo yako vizuri.
Naingia tu hapa. Naingia tu mara moja hapo, chukue vitu hapa nini.
Haya.
Hebu endelea kuandaa kina mama kikubwa hapa ili tufurahi.
Haya.
Kuna kina mama pembeni na nini, wazee na nini.
Haya, usiwaze kwa hilo.
Haina shida. Mwanangu,
Haya.
Naam.
nakuja kidogo.
Sawa.
Hebu endelea kuangalia angalia hapa. Nataka leo furahi mwanangu.
Haya.
Unataka nini, zawadi gani kuletea?
Gari.
Wale watoto wenzio usiwajali, shawatelekeza kule. Sawa?
Sawa.
Usitoke mwanangu eh. Shawatelekeza wale, achana nao wale. Machokola wale, achana nao.
Sawa.
Hawana maana wale mwanangu. Watatuletea umasikini. Sisi tuendelee kuenjoy.
Wazazi waliwaua, ndugu mali wakalisi, ila Mungu katuinua, katutoa kwenye dhiki, nayo nyumba wakauza, wakatuacha kwenye giza, wakizani hatutaweza.
Njaa inaniuma. Tumsubirie baba mkubwa mpaka aje.
Mbona mpo hapa?
Mkubwa ametuacha, amesema anakuja kutuchukua.
Sasa hebu twendeni huko. Twende. Sasa inatakiwa saizi ni usiku sana. Na nielewa sio? Hebu twendeni nyumbani, alafu kesho tutajua cha kufanya.
Tamaa, tamaa, tamaa ya Urithi. Huyu nayo pisikali wake zatu kwake shwali, kisa kwa wanazo mali.